Ahlan wasahlan wa marhaban bikum mtazamaji ndani ya KambiYaUshindi. Ni wiki nyingine ya kuzungumzia masala ya spoti, wiki ambayo bila shaka ina mengi ya kuzungumziwa, si tu hapa nchini Kenya lakini pia kule majuu. Inahusiana na Wakenya ambao wako majuu, lakini kikubwa kabisa tukukaribishe ndani ya KambiYaUshindi. Kumbuka KambiYaUshindi iko powered by Mossbets Kenya. Mossbets inakupatia fursa kubwa kabisa ndani ya Spin City. Yaani hapa ni yale magidhaa ya usiku usiku.
Kabisa.
Unapata bonuses nyingi, unapata vitu vingi pale kuanzia saa 6 usiku mpaka saa 12 asubuhi. Yaani kikubwa kabisa unacheza na shilingi 20 au zaidi na una nafasi ya kuweza kupata shilingi 1,000. Na si kwa mtu mmoja, watu 10 wanapata shilingi 1,000 kila mmoja. Ingia pale ndani ya akaunti yako ya www.mossbets Kenya, alafu uweze kuenjoy. Una spin vizuri hapo Spin City, tunasema ni Spin City magizani. Voiyoh, karibu sana.
Nashukuru.
Imekuwa wiki ya mazagazaga mengi kabisa. Tulishuhudia mashindano ya FIFA Series ambayo ilikamilika siku ya Jumatano, fainali Kenya ikipoteza dhidi ya Australia.
Yeah.
Labda kwa kifupi tu, kama Kenya, kama shabiki wa soka, kama mdau wa soka, tumesoma ama tumejifunza kitu gani kupitia kwa FIFA Series kwa haraka upesi?
Kwanza tuipongeze FIFA kwa kuleta FIFA Series, kiukweli imetufungua macho kucheza na timu kama India ambazo ziko vizuri, Australia iko vizuri kabisa. Nafikiri katika mashindano ya kombe la dunia walifika katika nusu fainali wakati ambapo waliandaa pamoja na New Zealand. Na unajua kwa muda mrefu timu yetu ya Kenya kina dada haijacheza mechi ya kirafiki katika ardhi ya nyumbani. Mara nyingi imekuwa qualifiers, qualifiers, qualifier, ni mechi ambazo unaweza kusema ni mechi za lazima. Lakini hatujakuwa na muda wa kusema kwamba kama Stars wanapangwa mechi ya kirafiki nyumbani Kasarani ya Manyayo, basi Starlets pia tuwapangie mechi za kirafiki. Na unaona kama timu itakuwa na hiyo nafasi ya kuweza kuzoea, maanake inakuwa ni mazoea. Leo fanya makosa dhidi ya India, fanya makosa dhidi ya Australia, siku nyingine cheza na Ghana, siku nyingine cheza na Uingereza, cheza na Ufaransa, cheza na hata Japan, mataifa ambayo kidogo unaona kwamba amekubuhu katika masuala ya soka kina dada. Kikubwa tumejitahidi. Uliona Australia katika mchezo wao wa kwanza walipiga timu ya Malawi mabao 5 kwa sifuri katika dimba la Nyayo, lakini sisi ambao tumeorodheshwa nafasi ya 133 tunakwenda kucheza na timu ambayo iko ranked nafasi ya 15 duniani.
Sahihi.
Alafu tunafungwa magoli mawili na magoli ambayo tumefungwa ilikuwa ni makosa yetu, makosa ya kibinafsi, na pia kulikuwa na makosa katika kupangaji wa kikosi, lakini in general tulidisplay mchezo mzuri, mashabiki walikubali mwito, na kikweli hivi ndio vitu ambavyo tunavitaka zaidi ili kuweza kujiimarisha katika soka ya kina dada.
Kabisa, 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 kabisa. Kuelekea kwenye mashindano ya WAFCON mapema mwezi Julai, Agosti pale, labda ni kitu gani ambacho unaweza mshauri mwalimu Beldine Odemba kwa kikosi chake ambacho likiona kwenye mechi hizo mbili?
I think Odemba bado hajapata squad yake. Kuna sehemu ambayo ana gambo, kuna sehemu ambayo anapata sahihi, lakini so far mimi nikiangalia mchezo ambao tulicheza na Australia naweza kusema kwa kuna baadhi ya wachezaji hawatapata hiyo tiketi ya WAFCON, japo tayari walikuwa wameorodheshwa katika kikosi ambacho kilikuwa kinastahili kucheza mwezi Machi na mwezi Aprili. Bado tuna struggle katika CDM, tuna struggle katika left back, right back, tuna struggle katika central defense, tuna struggle katika final third ya midfield na striking. So kuna vitu ambavyo lazima kocha angalie. Ukiangalia nafasi ambazo Fasila Adhiambo alipata, ni nafasi ambazo Australia
Charlie Nopisa.
akipata wanakumaliza.
Naam.
So unapata sasa yeye after mechi Odemba alikuja kusema kwamba tumejifunza kwamba one chance one goal. Unaona? Na kama jana tungeipiga Australia ingefungua nafasi nyingi sana. Kuna timu ambazo zingejiuliza hii ni timu gani ambayo inaipiga Australia. Labda tungepata mechi ya kirafiki dhidi ya New Zealand, tungepata mechi za kirafiki dhidi ya timu ya Europe. Kwa hivyo ingefungua nafasi nyingi, ingekuwa na ile attention. Nakumbuka baada ya Kenya kuipiga Morocco katika CHAN, ilikuwa na attention kubwa, mbona Kenya hivi, mbona Kenya hivi?
Mpaka Senegal wakataka friendly.
Exactly. So kuna vitu ukivifanya kakazema vinakufungulia milango zaidi, lakini kwa sababu maybe ni international exposure, maybe walikuwa sha panic kwamba tunaenda kucheza na Australia. Unajua kuna ile unaingiza uoga, lakini haujajua hata mpinzani anakujaje. Lakini the first 15 minutes kocha angeisoma timu ajue tuko na chance na hii ni timu ambayo inapigika, tuambie wachezaji haya, control, control game, relax, just play your game.
Just play your game. Lakini hapa ndani ya kambi ya ushindi tukipeleka moja kwa moja pale kwenye www.mossbets.com, ingia pale, fungua akaunti yako kwa registered. Alafu tunazungumzia Spin City Magizani, yani wale majamaa wa magizani pale, unaingia pale unacheza slot games vizuri kabisa pale. Lakini kumbuka ni kuanzia saa 6 usiku mpaka saa 12 asubuhi. Hiyo time yote ukiweka beti yako zile slot game ambazo ziko pale, mtazamaji, kuanzia shilingi 20 au zaidi, watu 10 kila mmoja kwa akaunti yake ya Mossbets anaingiziwa shilingi 1000. Kuwa miongoni mwao, ingia sasa hivi kuwa registered, alafu Spin City naingia pale magizani 6 usiku mpaka 12 asubuhi, unaweka beti yako shilingi 20 au zaidi. Tutoke kwa FIFA Series.
Yes.
Kuna mechi ambazo zitakuwa zinapigwa weekend za ligi ya Premier hapa nchini Kenya. Na nataka tuzungumzie kwa haraka upesi jedwali linavyosimama. Gor Mahia alama 57, FC Leopards alama 55. Gor Mahia wana kibarua dhidi ya Bandari.
Bandari. Naam.
FC Leopards wana kibarua dhidi ya Kenya Police. Hizi ni mechi mbili ambazo moja kwa moja kabla kuelekea Mashemeji Derby mwishoni mwa Aprili zitakuwa zinaamua tepo.
Nafikiri tuipongeze FC Leopards kwa sababu imetoka mbali. Kuna wakati Gor Mahia ilikuwa 10 points clear katika ligi ya Kenya, na kikweli Ingwe imepambana, japo pia wanaweza kujilaumu kwamba hii ligi wangekuwa wameimaliza kitambo, kwa sababu kuna mechi katikati hapo walipoteza kwa njia ambayo haieleweki eleweki.
Kama mechi ya Mathare United pale Nyayo.
Lakini mechi ya Mathare United Nyayo, kuna mechi zingine tu Kakamega Homeboys.
Kakamega Homeboys pale Nyayo vile vile.
Na isipokuwa alijitahidi ile game ya APS Bomet, game ya KCB Kakazema.
Naam. KCB ndio.
Ilikuwa ni mechi ambazo kiukweli Leopards wangepata ushindi, hii ligi wangekuwa na unassailable lead kule mbele, maybe alama 9, alama 10, na ingekuwa yani hakuna gumzo. But what I know, Gor Mahia na FC Leopards hizi game zote ama hizi timu mbili, uamuzi wa kupata nani anawahi ubingwa Kakazema, uamuzi upo katika mikono yao. Kwa sababu Gor Mahia ili kuchukua ligi they only need to win all their matches.
Yes.
FC Leopards ili kushinda ubingwa shindeni game zao, kwa sababu weekend ya tarehe 27 ni Mashemeji Derby.
Washinde game zao pia nao. Naam.
So if FC Leopards itashinda, assuming by this weekend everything itakuwa constant kwamba Gor ameshinda mechi yake dhidi ya Bandari, FC Leopards imeshinda mechi yake dhidi ya Police. Sasa tunakwenda kwenye Mashemeji Derby, na hii itakuwa na maana kwamba kama FC inashinda inakwenda juu na alama 1.
Naam.
Kama Gor inashinda inakwenda juu na alama 5, kwa sababu umempiga direct opponent katika ile title race. Kwa hivyo ligi bado iko wazi, lakini wengi wanaona hii basi ni ya Ingwe, hii basi ni ya FC Leopards. Lakini the difference this weekend ni kwamba FC Leopards inakwenda kucheza na former captain wa Ingwe. Je, atawaharibia part Nicholas Muyoti?
Nicholas Muyoti
Atawaharibia ama atachunga ungo kule kwa maafande?
anacheza na defending champion. Wenyewe wanasema kwamba alipewa one term. Alinusa.
Kwani ubingwa wa Polisi ilikuwa V1s?
Wenyewe wanavyosema, lakini Polisi bingwa tena pia wenyewe wanavyosema.
Wewe ndio ulikuwa unaendeleza Police bingwa, so this year unasemaje?
Polisi bingwa tena.
Police Bullets ama Police FC?
Wewe bora tu ni Polisi.
Obvious sana.
Hata kama ni APS Bomet.
Mafans wa FC mmemsikia huyu Kakazema anasema Police bingwa.
Police Bullets basi.
Sawa sawa sawa.
Asante. Anyway, bado tunakusukuma pale ndani ya Spin City. Pale kwa Spin City tunasema ni vitu vinakuja magizani magizani, mtazamaji, kwa sababu ndani ya kambi ya ushindi unapata fursa ya kuweza kupata hela shilingi 1000 kwa watu 10. Hii pesa inaingia kwenye akaunti yako, sio kwamba unawekewa kwenye simu yako. Akaunti yako ya Mossbet. Ukiingia pale kwenye www.mossbet.com, alafu moja kwa moja unapoingia pale kwa Spin City kuanzia saa 6 usiku mpaka saa 12 asubuhi. Yaani ukiweka mkeka wako kuanzia 20 bob na zaidi, una uwezo wa kuwa miongoni mwa wale washindi 10 ambao kila mmoja anapata shilingi 1000 kwenye akaunti yake ya Mossbet. Zimechezwa mechi za robo finali Voiyoh Club bingwa barani Ulaya. Tumeona tayari wale ambao wametolewa washatolewa. Tumeona wale ambao wamefuzu kwenye nusu finali washafuzu kwenye nusu finali. Lakini watu wanasema kwamba jinsi Bayern walivyoamka ni kana kwamba wako na jambo lao.
Wanaweza kumsimamisha PSG katika ile hatua ya nusu finali, but kwanza hata kabla ya kuangalia the last four ya Champions League, tumpongeza mwana PSG kwa sababu mwana Bayern kwa sababu kwenda kumpiga Real Madrid nje ndani, yani home and away. Na kumbuka Vincent Kompany alikuwa Vincent Kompany alijiwekea rekodi nafikiri miaka 10 Bayern ilikuwa haijampiga Real Madrid kule Santiago Bernabeu.
Na si kumpiga tu, ni kumpiga vibaya.
Tena anakuja pale Allianz Arena anamaliza kabisa Real Madrid, na tunajua Real Madrid ni nani katika mashindano ya UEFA Champions League. So Vincent Kompany wakati ambapo alikuwa anaingia Bayern, watu wengi wali question kwa nini huyu kocha ametoka Burnley, amerelegate Burnley, mbona anaingia timu kubwa? Lakini ukiangalia ametengeneza ile squad tunasema ni formidable. Ile ni squad ambayo kidogo unaona kwamba inaweza kuleta majanga katika bara Ulaya. Angalia Harry Kane so far, nafikiri amepiga magoli 12 katika UEFA Champions League na amepiga magoli 31 katika ligi ya Bundesliga. Wengi wanasema ama English media wanaanza kumfront kama a Ballon d'Or candidate endapo Harry Kane atafaulu kabisa kuingia hata kwenye fainali, kwa sababu ili kuingia fainali lazima itoe PSG ambayo ina Dembele ambaye alishinda Ballon d'Or last season.
Naam.
Kwa hivyo ukiangalia ni kama njia inanyooka kwa Harry Kane kuweza kuendea hicho kiatu cha dhahabu ama hiyo Ballon d'Or ambayo inatolewa kule nchini Ufaransa. Lakini all in all tumeshuhudia mechi kali kali sana katika quarter final. I was surprised Barcelona kutolewa katika mashindano na Atletico Madrid. Wengi wanasema Atletico ni kama kiukweli walicheza rough katika mechi ya kwanza
Camp Nou.
Camp Nou. Barcelona walipata kadi nyekundu katika mechi ya mkono wa pili. Barcelona pia wakapata red card though katika hii game ya second leg walideserve kabisa hiyo red card, na kiukweli Barcelona walikuwa na jambo la kuafikia though katika ligi yao ya nyumbani La Liga wana chance ya pia kubeba ligi ya nyumbani, lakini katika UEFA Champions League walikuwa na kitu cha ziada, although pia maybe watu wanaona kwamba ni timu ambayo pengine ingewaletea Arsenal upinzani. Kuna wengi washakata kauli kwamba Arsenal ikikwenda kukutana na Atletico Madrid hapa ni kama Arsenal wako kwenye fainali, kwa sababu
Itakuwa mechi rahisi. Lakini kunao wale ambao wanasema kwamba ukiangalia timu hizo nne zote ambazo Voiyoh zimebaki, the weakest team hapo ni Arsenal wanavyotazama.
wanapimaje na Arsenal inakuwa unbeaten team?
Ukipima ndio unbeaten team, ukipima kwa mechi mbili za robo finali, 1-0 dhidi ya Sporting wakiwa ugenini, sare ndani ya uwanja wao wa nyumbani, moja kwa moja unaweza kusema kwamba hapa
Wanapimaje? Arsenal imekuwa unbeaten team in Europe. Yeah. But sasa Zema, unaona katika game kama hiyo kuna factors ambazo zimecontribute maybe Arsenal kucheza hivyo dhidi ya Sporting Lisbon. Wao pengine hawakutaka kutumia nguvu nyingi kwa sababu ya majukumu walionao dhidi ya Manchester City.
Jumapili.
Unaona kama kocha uko na UEFA Champions League unataka kufuzu finali na akili yako ushapigwa na Bournemouth, watu wengi washa kurule out katika vita vya title race. Ukiangalia mbele ni Man City. Kwa hivyo hata ukiangalia kwenye training ya Arsenal walikuwa na trainia Sporting ama walikuwa na trainia Manchester City. Ushaelewa? So kuna various attributes ama factors ambazo zinaweza kusema kwamba zilichangia Arsenal kucheza the way they played. But all in all walidefend vizuri. All in all hata kama hawakupata magoli wako katika nusu finali. Washa achieve kitu ambacho walikitaka. Ushaelewa? Ndio PSG wanafunga magoli mengi, Bayern wanafunga magoli mengi, Atletico tumeona wanafunga, though tumeona in the past records wamekuwa ni defensive team, lakini huwezi kusema kwamba Arsenal is the weakest team ilhali Arsenal so far katika timu ambazo zimesalia is the only unbeaten. Hata ukiangalia goals conceded, Arsenal ndio unaweza kusema imeconcede least goals katika last four ya michuano ya UEFA Champions League.
100%.
Kwa hivyo hii kombe ni ya Arsenal.
Ai. Sasa oh, kwani ni nini? Umekula nini?
Si ni my prediction. Wewe si useme ni ya PSG.
Kwani nimekuambia upredict?
Hii kikombe ya UEFA Champions League anzeni kutengeneza victory parade.
Aye. Wako na basi. Anyway, Atletico Madrid dhidi ya Arsenal nusu finali, PSG dhidi ya Bayern Munich nusu finali, klabu bingwa barani Ulaya. Mwishoni mwa mwezi huu wa 4 mechi hizo zitakuwa zinapigwa. Mtazamaji, bado tuko ndani ya KambiYaUshindi, lakini kabla kuweza kuzungumzia masala ya ligi kuu nchini Uingereza, itakuwa ni weekend ya title decider EPL. Tukukumbushe mtazamaji kwamba bado unaingia pale kwa Spin City Magizani. Yani hapa kuna vitu vingi unavipata Magizani. Magizani yenyewe ni kuanzia saa ngapi? Ni kuanzia saa 6 usiku mpaka saa 12 alfajiri. Yani saa 6 mpaka saa 12 unaingia pale kwenye www.mossbets.com, unaweka pale bet ya kwako kuanzia shilingi 20 mpaka juu. Slot games ziko pale, unachagua ambao unaitaka unaweka pale. Na kuna washindi 10 ambao kila mmoja anaondoka na shilingi 1000. Kumbuka Hii pesa yako 1000 bob inaingia kwenye akaunti yako. Kumbuka ni bets ambazo zitakuwa zina qualify kuweza kupata shilingi 1000 ni kuanzia saa 6 usiku mpaka saa 12 alfajiri. Hapo ndio utakuwa unaondoka na kitu.
Kakazema, kama Arsenal watashinda, inafaa waende pale benchmarking kwa Chelsea kuhusu victory parade.
Oya.
Hawajazoea sana Arsenal victory parade nini, lakini wakikwenda kwa Chelsea watafunzwa funzwa.
Sasa watashinda nini?
Nasema tu wanaweza kufanya benchmarking kwa Chelsea kwa sababu Chelsea, si unajua ni world champions Chelsea.
Unajua kuna bro, kuna vitu vya kushindwa na kuna watu wa kushinda.
Chelsea si unajua wameshinda Champions League.
Ndio walipiga PSG, sijakataa, lakini kuna
Sasa Chelsea wanaweza kuonesha Arsenal ndio kuna possibility mnaweza kushinda kitu, lakini in case mshinde mta celebrate hivi. Hata Chelsea wanaweza kupatia ile basi yao ya open top.
Wapewe kina nani sasa?
So wanapea Arsenal wanashinda Champions League.
Kwa kufanya nini? Toka hapa. Twende kwa Premier League msikilizaji, hii itakuwa ni weekend ya title decider, game kubwa kabisa siku ya Jumapili. Arsenal dhidi ya Manchester City ndani ya uwanja wa Etihad. Lakini kabla kuiangalia game hiyo, kuna mechi ambazo zitakuwa zinapigwa Voiyoh Jumamosi.
Naam.
Ni kuleta kwa mtaratara wa haraka haraka, unapatia prediction zako. Jumamosi tuanze majira ya saa 8:30.
Yes.
Lakini avoid early kickoff.
Early kick off.
Chungana na early kickoff.
Kwani who is playing saa 8:30?
Ni mechi ndogo tu. Brentford dhidi ya Fulham.
Wekea Brentford kichwa.
Timu yangu ya Leeds dhidi ya Wolves.
Leeds kichwa.
Asante. Newcastle United dhidi ya Bournemouth.
Newcastle, wekea Newcastle ama GG.
Saa 1:30 Tottenham Hotspur Brighton.
Brighton mapema kabisa.
Saa 4 usiku Chelsea Manchester United.
Hapo chukua pesa yako yote. Wekea Manchester United. Kunya Mbeumo, kunya Bruno, kunya kunya kunya.
Okay, so mimi kwa upande wangu Brentford Fulham, Fulham kichwa. Leeds Wolves, Leeds United kichwa. Newcastle Bournemouth, Newcastle United kichwa. Tottenham Brighton, Brighton kichwa. Chelsea Man United. Chukua zile nguo zako zote ambazo huzitumii, vile viatu ambavyo huvivai, ile sufuria ambayo pale kwa nyumba yako huipikii, ile saa ambayo huivai, zile soksi zako ambazo zimetoboka huzivai tena, ile carpet ambayo uliikunja ukaiweka kando.
Wapeana kwa Shylock.
Liam Rosenior, wekea Chelsea kichwa. Kila kitu nilichokisema wekea Chelsea. Ex wako mulia achana, lakini nataka mrudiane, mchukue mwekee Chelsea.
So unataka kumpoteza ex kabisa.
Aende, aende. Twende Jumapili. Jumapili ndio title decider kama nilivyozungumza, ni weekend ya title decider.
Maybe, maybe.
Itakuwa tu. Na vile vile kuna Merseyside Derby, lakini kabla hapo saa 10 kamili Aston Villa Sunderland.
Maybe. Yeah. Aston Villa ngumu kabisa. Hiyo naweza kuweka GG ama over 1.5 in this aspect. Aston Villa wako na game ya wanacheza Thursday dhidi ya wanacheza Alhamisi Europa League, na ukiona timu inacheza midweek on the following weekend huwa wana struggle sana. So either Sunderland ama GG ama over 1.5.
Baada ya kupoteza kwenye mechi ya klabu bingwa Ulaya dhidi ya PSG magoli 2-0, wanaenda pale kwenye uwanja wa Everton, Merseyside Derby, Everton Liverpool.
Naam. Nafikiri is the time Everton anaweza kufanya kitu dhidi ya Liverpool for the longest time. Liverpool imekuwa dominant katika Merseyside derby, lakini ukiangalia Liverpool ya sasa inachechemea. Wamecheza mechi nzito sana dhidi ya Paris Saint-Germain wakapoteza, na ukiangalia pia ndio wako na ile motivation ya kusema kwamba yes, tumeondoka katika mashindano yote, hatuna nafasi ya kwenda na taji lolote, lakini tupiganie ile top 4. Liverpool wako katika ile jaribio la kumaliza katika bano la timu 4 bora ama timu 5 bora kurejea katika Champions League, lakini ni timu ambayo haipo kabisa, timu ambayo inachechemea. So in this case mimi nikianalyze all aspects napatia Everton kichwa.
Nottingham Burnley
Nottingham Burnley napatia Nottingham kupata ushindi, though pia wako na mechi ya Europa League inaweza kuchangia wao kutofanya vizuri.
12:30 Jumapili, Manchester City Arsenal.
Kusema kweli Zema, watu wengi sana wanapigia upato Manchester City kushinda Arsenal. Lakini mimi kama mtu ambaye nimekuwa katika mpira kwa miaka mingi sana, sitakuwa surprised Arsenal ikipiga Man City. Although Arsenal pia katika hiyo game they only need to avoid defeat against Manchester City ili kucontrol ile table. Kama watapoteza itakuwa balaa, lakini wao wenyewe wanajua. Kulingana hata game ambao wamecheza na Sporting, wamecheza cautiously wakiwa wanaangalia the bigger prize ambayo iko mbele yao ambayo ni Manchester City.
Naam.
Unaona kuna games ambazo watu wengi sana wanaegemea pande moja. Kama hii game ilikuwa Arsenal versus Man City, ilikuwa Carabao.
Naam.
Man City walionekana kama timu ambayo haipo. So watu wengi walikuwa wanaegemea upande wa Arsenal.
Naam.
But to my surprise, vijana wa timu hii Na nipigia huyu dosi, lakini wacha nimwambie atulie. Kazi inaendelea mzee.
Dosi, kazi inaendelea sasa.
Tulia.
Sasa.
Sasa watu wengi wakaekea Arsenal kuweza kupata Carabao Cup, unaelewa?
Naam.
Lakini kama ile kwa volleyball watu una dami fulani, watu wanafikiri unapiga alafu una dodge.
Una dodge.
Hivyo ndo Arsenal inaweza kufanya against Man City, na sitakuwa surprise kama Arsenal itaweka world class performance ya kuweza kushow dunia kwamba sisi tumepambana msimu mzima na tuko tayari kuweza kubeba ubingwa wa ligi ya Premier England.
Mtazamaji wa Kambi ya Ushindi, tukirejea wiki ijayo hapa kwenye kikao chetu tutakuwa tunaangalia mambo haya yote ambayo Voiyoh ameyazungumza yamekwendaje, lakini kukumbushe kwamba unaingia pale kwenye www.mossbets.com, unakuwa registered, alafu una nafasi ya kuondoka ndani ya Spin City Magizani shilingi 1000 kwa watu 10. I say ni wewe mwenyewe, hii pesa inakuja kwenye akaunti yako. Kumbuka kwamba lazima uwe na umri wa miaka 18 na zaidi, mtazamaji. Kwa hivyo hapa leo tunaifungia hapa, tupatane wiki ijayo ndani ya Kambi ya Ushindi. Mimi niite nguvu mpya Kaka Zema, mwenzangu amekuwa tatea bana Vincent Voiyoh. Proud to see you brother.
Good to see you. Uko sawa? Hii ndio inabamba zaidi, inadonjo.
Inabamba. Tupe challenge basi.
Weka mawe basi.
Sisi tunasema tata.
Bye bye.